Ziada na rahma Mwenyezi Mungu ampelekee Mtume Muhammad. Inna Muhammadan fi qulubina, Muhammad yu katika nyoyo zetu. Falaulahu ma kunna wala baqina. Ad-dhamiru yaudu ala shatri al-muqaddimi wa habadha Muhammadun hadina, kwamba Muhammad sifa zake alizopewa na Allah hakuna kiumbe anayeweza kuzimaliza. Maulama wanasema lau kanat al-bahru midad liwasfi nabii Muhammad, lau bahari zingelikuwa ndio wino wa kuandika sifa za Mtume Muhammad, basi bahari zote zingekauka, hata kurasa moja isingekamilika. Maneno haya ukiyasema utasema ah, huyu bwana mbona amekufuru? Lakini Bi Aisha alipoulizwa kaifa kana khulquhu sallallahu alayhi wasallama, ish madha qal? Faqala inna bitawkid, kwamba Bi Aisha tueleze kwamba tabia za mtume zipo vipi? Bi Aisha akasema tabia za mtume ni Qur'ani. Maanake ukizungumza Qur'ani umemzungumza Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, Al-Allama Sheikh Juma hafidhahullah amezungumza kuhusu masala ya hasad. Mimi kwa uchache nitazungumza adhma yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Zamakhshari amzungumzia Mtume Muhammad kwamba anasema inna rutbatal anbiya'i la yazulu bil mauti, daraja za mitume haziondoki kwa kufa kwao, kwamba kufa kwa mtume ipelekee kwamba wadhifa wake mtume ufe, hicho kitu hasha wakal, kitu hicho hakiwezekani. Lakini haswa ukimtazama Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwal man azzamahu huwa subhanahu wa ta'ala, Wa kwanza kumwadhimisha mtume ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa maulama wamekhtalifiana, wakasema kwamba Mwenyezi Mungu adhama nabiyahu Muhammad, Mwenyezi Mungu amemwadhimisha mtume kabla kuumba kila kitu. Tayari kwamba ile wasfu na sifa za Mtume Muhammad Allah tayari ameziweka na zipo, na Allah akamwadhimisha mtume wake Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema, tunaanzia katika aya hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kwamba aya hii Mwenyezi Mungu ameanzia na taukid, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, malaikatahu yusalluna ala nabi, kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammad. Alfi'lu mudari'u yufidu at-tajaddud wal istimrar, kwamba aya hii inathibitisha Allah kumsalia mtume kabla hajamuumba Mtume Muhammad. Hii hakuna. Limadha? Imam Muhammad ibn Sahli sema katika aya hii, hadha huwa tashrifu alladhi sharafa Allahu nabiyahu Muhammad ajma'u wa atam, katika utukufu ambao ukiutazama Mwenyezi Mungu alipomwadhimisha Mtume Muhammad, angalia tukio la Allah kumsalia Mtume Muhammad. Limadha? Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala la yusalli, Mungu hasali, wala yahij, Mungu aende hija, wala yakul, Mungu wala hali. Nini anachofanya Allah? Anna Allah yusalli ala nabiyihi Muhammad, Mungu anamsalia mtume wake Muhammad. Kwa hadha at-tashrif alladhi sharafa Allah nabiyahu Muhammadan a'zam wa atam, kwamba daraja hile ambalo Mwenyezi Mungu alilompa mtume wake Muhammad ni daraja kubwa sana Uislamu. Kwa nini? Ukitaka kuijua adhma hiyo, Allah anasema idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, Allah akawaambia malaika, mimi naweka viumbe duniani khalifa ala maana istikhlaf, na waweka viumbe ambao wataishi lakini watapishana. Khalifa ni utawala wa kupishana. Leo ukiishi utakufa, kesho atazaliwa mwingine. Kanuni ya kimaumbile ya dunia lazima kiyama kiwakute watu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumba Adama wa kadha wa halul majarra, Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, jailun fil ardi khalifa, ismu fa'il, kwamba mimi Mwenyezi Mungu naweka kiumbe katika ardhi. Kiumbe huyu atakuwa yeye ataishi duniani na uongozi wote atakuwa nao. Ish madha hum qalu? Almalaika hum qalu ya rabbi ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Ya rabbi, ni ajabu. Yani malaika anamwambia Mwenyezi Mungu, utapeleka viumbe ambao watamwaya fisadi, watafanya fisadi, watamwaya damu, watauana. Ya Rabbi, yote hayo ya nini? Limadha nahnu nusabbihuka ya Rabb, kwamba sisi Mwenyezi Mungu tunakusabihi wewe, ibada kuihitaji tutakuabudu, viumbe hao wa nini? Mwenyezi Mungu asema qala inni a'lamu ma la ta'lamun, ni hamjui mimi Allah ndio najua zaidi. Lakini Allah hakutaka ushauri kwa malaika, ni kuonesha kwamba jambo lolote huwezi kulifanya, lazima ushirikiane na mwenzako. Na ndio maana Uislamu umetufikia si kwa mtume peke yake, pamoja na maswahaba wake. Sasa hapa kuna tafsiri. Maulama wanasema limadha, kwa nini Mwenyezi Mungu alivyowaambia malaika naweka kiumbe katika dunia, malaika wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha, vipi Mwenyezi Mungu naweka kiumbe ambaye atafanya fisadi katika dunia? Lakini lamma amara Allah subhanahu wa ta'ala malaikatan bisalati ala nabii, Mwenyezi Mungu alipotoa amri kwa malaika wamsalie Mtume Muhammad, malaika gani aliinua hoja kusema ya Rabbi walimadha nusalli ala habibi Muhammad, ya Rabbi kwa nini tumsalie Mtume Muhammad? Limadha? Liannahum arafuhu, kwa sababu hawa malaika hawakupinga jambo hilo, walijua azma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Azma ya Mtume wa Islam si ndogo. Azma ya Mtume ndio imetukusanya hapa. Hatuwezi kuujua ulimwengu kama hatukujua utukufu wake Mtume Muhammad. Hatuwezi kuujua Uislamu kama hatukujua utukufu wake Mtume Muhammad. Hatuwezi kumjua Mtume Muhammad mpaka tumjue azma yake Mtume Muhammad kwa Mwenyezi Mungu na kwa viumbe wote. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia hotuba yangu, Al-Imam Shanqiti kuonesha fadhila ya kumsalia Mtume Muhammad, ana maneno yake amesema, inna salata ala nabiyyi, hakika sala ya kumsalia Mtume Muhammad, tuaddu birajuli abi au tuaddu birajuli birru min abi, kwamba yule ambaye anayekaa hapa kumsalia Mtume Muhammad anahesabika kamfanyia wema baba yake na mama yake. Kwa nini? Lianna almalaikata alladhi yablughu salata ala an-nabi au lianna almalaikata alladhi yablughu salat ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amemweka malaika maalum. Unaposema Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallam, malaika huyu anachukua zile sala anampelekea Mtume Muhammad. Akizifikisha kwa Mtume anasema ya Muhammadan inna fulana ibn fulani yusalli alayka, ewe Muhammad, hakika fulani mtoto wa fulani anakusalia. Fayakunu sababun au fayakunu almar'u sababan fi dhikri ismi abihi au fi dhikri ismi abihi inda rasulillah, inakuwa ni sababu ya jina la baba yako kutajwa na Mtume Muhammad. Kuna wema kama huo Waislamu, kwamba jina la baba yako analitaja au linatajwa mbele ya Mtume Muhammad. Maanake hakuna heshima iliyokuwa kubwa kama hiyo ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, kuna mengi sana kuzungumza katika adhma ya Mtume Muhammad. Bahati mbaya kwamba muda umekwenda, muda umekuwa si rafiki, muda umekuwa ni mchache.
Lakini tutosheke kwamba tujue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azma ya wallahi, utukufu wake, ubora wake ni mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pepo imepata sharafu ni kwa sababu ya Mtume Muhammad. Mtume anasema utiya babal janna, kwamba mimi Muhammad nitauendea mlango wa pepo siku hiyo ya Kiyama. Baada ya Mtume kuuendea mlango wa pepo, kisha Mtume atabisha hodi, kisha pepo baada ya pale Mtume atapewa ufunguo, itafunguliwa. Kisha pepo ikatasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, bika umirtu, kwako wewe Muhammad nimeamrishwa na Allah nisimfungulie yoyote ndani katika pepo hii, lakini wa kwanza, awwal man yadkhulu bil janna huwa nabiyuna Muhammad, wa kwanza ambaye atakayeingia ndani ya pepo wallahi atakuwa ni Mtume Muhammad. Al-Imam Muhammad Sahli anasema innal jannata tasharrafat bi rasulillah, hakika pepo itapata sharafu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Kaifa liman salla ala nabiyina Muhammad, vipi yule ambaye atakayekaa kusema Allahumma salli ala Muhammad? Kwa ndugu zangu Waislamu, ni mengi ya kuzungumza, muda ni mchache, nitakutakieni radhi, na kwa sababu insha Allah wazungumzaji ni wengi, kwa haya tutosheke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.